Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba magavana na maseneta wamekubaliana kuzungumza kwa lugha moja katika kulinda ugatuzi na serikali za kaunti dhidi ya hujuma za kisiasa, na walisema hayo huko Naivasha kwenye mkutano wa kutathmini mwelekeo wa ugatuzi. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor na taarifa hiyo.
Ni mkutano wa siku mbili ambao umeleta pamoja magavana na maseneta wote nchini kujadili na kutathmini hali ya ugatuzi nchini miaka 10 baadaye.
Yale mawasiliano kati ya magavana na maseneta yawe at least inatengenezwa, ndiposa tusigoje mpaka gavana akuje kwa wakati wa impeachment tujadiliane.
Jambo la muhimu sana ni maseneta na magovernors kuongea lugha moja ili kuboresha ugatuzi. Tukifanya hivyo, najua mambo ya ugatuzi itakuwa kipaumbele na ni jambo ambalo halijakuwa likifanyika hapo awali.
Ukiangalia kutoka 2013 mpaka saa hii, governors na senators wamekuwa ni kama watu ambao huvuta different directions. Ikaa kama kufika pale ni kama senators wamekuwa part and parcel saa ingine ya wale viongozi wawili wanakuanga, mmoja ndiye ako kwa serikali, mwingine anavuta pande hii.
Magavana wamewataka maseneta kutotumia jukumu lao la kuchunguza na kufuatilia jinsi wanavyotumia pesa za umma kama silaha ya kuwapiga kisiasa.
The Senate and the Council of Governors adopt a mutually respectful framework for the appearance of governors before Senate committees.
Serikali za kaunti zimelalamikia hatua ya serikali ya kitaifa kubaki na pesa ya baadhi ya majukumu yaliyogatuliwa, haswa katika sekta ya kilimo na afya.
Katika sekta ya health tuko na functions kadhaa ambaye ziko zinafaa kuwa kwa counties kwa sababu health is devolved, lakini unapata kutumia sheria ambayo zinatengenezwa saa ingine Senate inapitisha bila kuinvolve county governments ama COG, unapata hizo vitu hizo roles ambazo zinafaa kuwa zinafanywa na counties zimepelekwa kwa national government, sana sana through hii inaitwa parastatals.
That the Senate and the Council of Governors engage with the National Treasury to introduce a devolution bond that would enable the National Treasury to meet requests for exchequer releases as they fall due.
Mwishowe, magavana na maseneta wameafikiana kuweka tofauti zao kando ili kufanikisha kikamilifu matunda ya ugatuzi nchini. Vincent Oduor, NTV, katika kaunti ya Nakuru.